Leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika. Nchini Tanzania bado watoto wanaadhimisha siku hii wakiwa wanapambana na ukatili wa kijinsia, hatari ya kuolewa katika umri mdogo na ukeketaji. Wanaharakati wa kupambana na haki za watoto wanasema ukosefu wa uwazi na uwajibikaji bado ni sehemu inayorudisha nyuma harakati za kumkomboa mtoto.
Kwa sababu ukeketaji una uhusiano mkubwa sana na tamaduni, lakini vile vile namna ya kujiingizia kipato kutokana na zile sherehe. Bado jamii katika maeneo haya hazijaacha kabisa, kwa sababu ukeketaji unaonekana ni moja ya chanzo cha kujipatia kipato kwa haya wa mangariba au watu wote wanaohusika wakati wa sherehe hizi.
Sababu ukeketaji bado unaendelea, haujaisha. Na mbaya zaidi ni kwamba bado kuna baadhi ya viongozi ambao ni wanasiasa wanatumia ile kama ni sehemu ya kuombea kura. Kwa sasa wanafika wakiongea kwamba hiki jamani ni mila yetu, tuache tuendelee nayo. Kwa hiyo kauli kama zile zinapelekea jamii iweze kuamini zaidi.
Katika kuhakikisha haki za watoto zinalindwa, wazazi wanapewa jukumu la kuhakikisha wanakuwa na msimamo thabiti ili kulinda haki za watoto hao, kama anavyoeleza mwanaume huyu kutoka kisiwa cha Pemba ambaye amenusuru maisha ya binti zake waliotakiwa kuozeshwa wakiwa na umri mdogo.
Kwa kule Pemba ni watoto ambao wanakuwa tayari kwa kuolewa, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa na lengo la kusomesha watoto wangu, familia iliniwekea vikao mbalimbali ili ifikie pahala sasa niozeshe. Kwa hiyo nilikubali waendelee na kusoma mpaka pale atakapofikia. Nashukuru wamemaliza, mmoja ana degree, wawili wana diploma.
Matatizo ya ukeketaji yanaongezeka kutokana na kufichwa kwa taarifa za masuala hayo ndani ya jamii kutokana na hofu ya kupoteza urafiki au hata ujirani katika jamii nyingi za Kiafrika, jambo linalorudisha nyuma harakati za kumkomboa mtoto wa Kiafrika kama wanavyoeleza wasichana hawa kutoka Dar es Salaam.
Kwanza kabisa nishawahi kushuhudia jirani yangu kakeketwa, alikuwa ni msichana mwenzangu tu, ila yeye alikuwa kanizidi kidogo, akawa amepelekwa. Alipopelekwa kule alitokwa na damu nyingi sana.
Kwa Wakurya wengi wanakeketa watoto wao hasa katika mwezi wa 12 au katika zile shughuli zao za wanavyofanyia jando watoto wa kiume. Kwa mule mule unakuta wanawafanyia jando na watoto wa kike.
Wakati wa juhudi za kuokoa maisha na ndoto za msichana wa Kiafrika zikiendelea, kauli mbiu ya mwaka huu inaeleza umuhimu wa kujenga mazingira rafiki kwa mtoto ni nguzo imara za kulinda haki zao.